Furaha inapozidi wakati mwingine inaweza ikapitiliza na kuvuka mipaka ya ubinadamu, inaweza ikapitiliza na kuvuka mipaka ya maadili, inaweza ikapitiliza na kusababisha huzuni wakati mwingine. Wanasema usipojua kuitawala furaha yako utakutengenezea huzuni. Usipojua kuitawala uhitaji wa moyo wako unaweza kukutengenezea matatizo makubwa kabisa. Jambo hili limemkumba Baba Levo mara baada ya show moja kubwa kabisa ambayo wengi tumejua ilianza kupromotiwa kitambo, ilianza kuonyeshwa kwamba itakuwa ni show kubwa kabisa ya Diamond Platnumz pale Zanzibar, ambayo ni Zanzibar Full Moon Party iliyokuwa inamhusisha Diamond Platnumz pamoja na watu kadha wa kadha ambao angeambatana nao. Sasa kikubwa si mahudhurio ama uwepo wa show hiyo, kubwa ni mambo ambayo yameenda kufanyika, mambo yaliyoenda kutokea katika show hiyo. Kiuhalisia ni mambo ya kuhuzunisha kwa namna moja ama nyingine, lakini yamekuwa ni sehemu ya maisha ya watu mastaa. Hii si mara ya kwanza. Nadhani tukimzungumzia Gigy Money unaweza unamfahamu vizuri sana. Kuna video ambayo inasambaa sasa inayomhusisha Baba Levo pamoja na Gigy Money wakicheza ama wakinengua katika moja ya boti ambayo walikuwa wanakula raha. Sasa video hiyo imesambaa kwa kasi sana, mambo yaliyofanyika na Baba Levo, sijui tuseme ni pombe au ni akili zao timamu, lakini hali haikuwa rafiki hata kidogo. Kiuhalisia ni video ambayo utasikitika ukiiona, na chanzo kikubwa kama kawaida ni mzee wa vikao Aristote, yalirekodi mambo yakifanyika. Hii si mara ya kwanza. Mara ya kwanza pia Gigy Money aliwahi kumsababishia changamoto Lukamba ambaye, Romy Jons ambaye ilimfanya mpaka aombe radhi kwa familia yake, ilimfanya mpaka Lukamba yeye mwenyewe aombe radhi naye baada ya kudata na Gigy Money kutokana na namna ambavyo Gigy amekuwa na uwezo mkubwa wa kunengua, wengi tunamfahamu. Mshipa aibu alishaukata na akishapiga moja mbili tatu zake ndo kabisa pati inazidi kupendeza. Huwezi ukamkosa katika bots kama hizo. Sasa kilichofanyika huko ndiyo kitu ambacho kimekuwa kikubwa sana katika mitandao ya kijamii leo. Of course ni video ambayo ningeweka hapa ili kila mmoja aweze kuishuhudia, lakini kutokana na sheria za YouTube, lakini pia na sheria za kuwalinda watoto, sitoiweka moja kwa moja, lakini nitakujuza tu kitu ambacho kimefanyika. Na hii inakuja muda mfupi baada ya Baba Levo kutangaza rasmi kwamba yeye ndiye buibui wa Diamond Platnumz. Of course anajua kumsifia Diamond Platnumz, anajua namna ya kuishi na Diamond Platnumz, lakini kubwa zaidi ni ubuibui wa Baba Levo, kwamba anakuwa na mitego mingi ambayo hata chawa mwenyewe anaweza akanasa katika mitego yake. So hii ni sehemu kubwa sana ya Baba Levo kuweka wazi aina ya maisha ambayo anaishi, maisha ambayo amechagua kuyaishi, namna ambavyo anaishi na Diamond Platnumz, usahihi wa maisha hayo, lakini pia ugumu wa maisha hayo, kwa sababu unapokuwa chawa si rahisi kama watu wengine wanavyofikiria. Sasa hili alilolifanya leo ndio limekuwa kubwa zaidi kupita kawaida. Yes, lakini kubwa zaidi pia haikuishia kwa Baba Levo peke yake. H Baba naye ni moja kati ya watu ambao wamefanya uchafu huo na Gigy Money. So ni kama tayari Gigy Money alikuwa ni chakula masela katika boti hiyo, jambo ambalo limezua utata mkubwa sana katika maeneo tofauti tofauti. Watu wengi wamekuwa wakitafsiri hiyo Full Moon Party kama ni party ya uchafu hivi usafini, jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine pia linaweza likazua gumzo kubwa sana katika vyombo mbalimbali vya habari. Of course kuna baadhi ya mambo ambayo tunaweza tukayavumilia na kuyafumbia macho, lakini katika swala kama hili linazidi kuharibu kalia ya watu mbali mbali. Ni hii si mara ya kwanza katika show nyingi ambazo Wasafi wanazifanya huwa wanakuwa pamoja na Gigy Money, na tukumbuke kwamba Gigy Money alifungiwa miezi 6 kipindi fulani bila kujihusisha na sanaa kabisa kwa sababu ya mambo kama haya ambayo yanajitokeza, lakini hii inaenda kumwathiri na Baba Levo tena. Uzuri tu ni kwamba walikuwa katika maeneo ambayo wao wanafurahi na video zao zikaenea na zimerekodiwa na Aristote, lakini pia bado ya H Baba yeye akaamua kuiposti mwenyewe. Of course Gigy Money yani alichokifanya natamani ningeweza kukuonyesha hapa ndugu mpenzi mtazamaji, kwa sababu ni kitu fulani ambacho mtu wa kawaida haezi akakifanya kwa kawaida. Mtu ambaye ana staha lakini pia na heshima yake binafsi hawezi kukifanya. Ila pia tunarudi pale pale kwamba sometimes hawa dada zetu wanatafuta ile attention, lakini pia wanatakiwa kuzungumziwa muda wote kutokana na mambo ambayo wamekuwa wakiyafanya. Hivyo kwa hii show ambayo wao wameamua kuifanya na hiki kitu ambacho wameamua kukifanya, kwa upande wao ni bahati, kwa upande wao ni neema, kwa upande wao ni sehemu ya kuendelea kujikuza zaidi na kuendelea kuzungumzwa. Hivi karibuni Gigy Money ameingia kwenye matatizo makubwa sana na rafiki yake wa zamani ambaye ni Amber Luti, I mean kumradhi, Amber Lulu. I say kumradhi, Amber Lulu ambaye ni mshikaji wake, homegirl wake ambao wamehaswa pamoja, lakini juzi kati wameingia kwenye matatizo ambayo vyanzo wanavijua wao wenyewe, huku akihusisha mpaka kurogana, kuendeana kwa waganga na mambo kadha wa kadha kama hayo. Lakini si hayo tu, pia Baba Levo alitangaza ujio wa nyimbo yake mpya akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz ambaye alisema inaweza ikatoka muda wowote kuanzia sasa, huku pia akijivunia uchawa wake kwamba Diamond Platnumz anamlipa zaidi ya milioni 10 kwa mwezi na maisha yanaendelea kupitia ule wakala wa Wasafi Bet. Hivyo maisha yamekuwa ni mazuri kwake, na anasema popote atakapokuwepo Diamond Platnumz basi na yeye atakuwepo, huku pia akiomba kubadilishiwa cheo, kupandishwa cheo na kutolewa kwenye uchawa kurudi kwenye cheo kingine ambacho yeye anaamini kitakuwa na manufaa na kitakuwa ni kikubwa zaidi kwa upande wake. Lakini nadhani wewe ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV unaweza ukawa na maoni pia kwa namna ambavyo unamtafsiri Baba Levo. Je, unamtafsiri kama mwanamuziki au unamtafsiri kama chawa mtiifu wa bosi? Lakini sambamba na hilo pia unaweza ukazungumza, ukatoa ujulisha wazi kwamba kile unachokiona kwa Baba Levo unahisi ni kitu sahihi kwa yeye kukifanya kwa umri wake, kwa familia na watoto pia, lakini pia kwa Hechi Baba ambaye amesema yeye ni baba bora kwa watoto wake. Amezungumza mara nyingi sana kwamba watu wengine, watoto wengine wasanii wengine hawana uwezo wa kuzaa watoto wazuri kama yeye. Hivyo ni watu ambao wanatakiwa kunyamaza. Yeye ni baba bora, analea watoto wake katika mazingira mazuri, lakini pia aliingia nao katika show za usiku. Je, unahisi pia naye ni sahihi? Acha maoni yako hapo na mimi nitapita nayo moja kwa moja. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, ni rahisi zaidi, ni simple kama kunywa maji. Mwishoni mwa kila video ya Hatua TV nimekuwekea nembo ambayo ukigusa hiyo nembo ya Hatua TV, ukigusa mara moja itakupeleka kwenye ulimwengu wa kusubscribe, then utasubscribe na kugusa alama ya kengele sehemu iliyoandikwa all notification. Lakini kama haitoshi pia unaweza ukabonyeza tu upande wa kulia maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha itakujia alama ya kengele, utabonyeza vile vile kwenye all notification, then utaenda sambamba kabisa na Hatua TV. Maana Hatua TV tuko nawe popote pale ulipo. Usisahau kushare na ndugu jamaa na rafiki, kutufollow Instagram pia kwa jina la Hatua TV. Tuachie maoni yako nasi tutajifunza kupitia wewe.